Huwa al-ghafurur rahim, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Sawa. Sababu nuzuli ya sababu ya kushuka aya hii, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ba'atha ila Wahashi qatala Hamza, alituma ujumbe kwa yule Wahashi ambaye alimuua Hamza. Sawa, tumeelewana vizuri? Ambaye alimuua Hamza, yad'u ila al-Islam, Mtume anamlingania kwenye Uislamu. Sawa, tuelewana. Farsala ilaihi, na yeye naye akatuma ujumbe kwa Mtume, akamwambia Mtume, kaifa tad'uni ila dinika, vipi wanilingania mimi kwenye dini yako? Wa anta tazumu, na hali wewe unadai annahu man qatala, kwamba mambo yalivyo yule mwenye kuua, au ashraka, au mwenye kufanya ushirikina, au zana, au alizini, yalqa adhama, atakutana na adhabu mbaya. Yudhaafu lahu aladhab, itafanyiwa kawili kwake adhabu. Wa ana faaltu dhalika kulla, na mimi nimeyafanya yote hayo. Fa anzala Allah, Mwenyezi Mungu akateremsha aya hiyo, illa man taba wa amana wa amila amalan salih. Umeelewana? Faqala Wahashi, akasema yule Wahashi, hadha shartun shadid, hii ni sharti kubwa. Laali la aqdiru alayhi, yawezekana mimi nikawa siwezi juu yake. Fahal ghairu dhalik, je, kuna lisilokuwa hilo? Faanzala Allah, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah akashusha hiyo. Qala Wahashi, yule Wahashi akasema, arani baada fi shubhati, ninaona mimi baada ya kuwa katika shubha, ayaghfiru li am la, hivi atanisamehe mimi au atanisamehe? Fanazalat hadhihi aya, faqala Wahashi, naam, alana la ara sharta, sasa hivi sioni sharti. Fa aslama, akasilimu. Wa hadhihi aya ammatun, na aya hii ni am likulli kafirin wa as, kwa kila kafiri na as. Lianna alibrata biumumi lafzi, kwa kwamba ile ibara yenyewe, ile ibra pale ni kwa umumi wa tamko, la bihususi sababi, si kwa sababu maalum. Umeelewana? Lakini umeeleweka? Kwa hiyo mtu anaweza akafanya jambo kubwa likatokea, lakini akirejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo linakuwa kwake wala si jambo kubwa. Umeelewana vizuri? Umeelewana jamani?
Qul, sema waambie hao, ya ibadi, enyi waja wangu, alladhina asrafu ala anfusihim, ambao wamepetuka mpaka juu ya nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa, waambie hivyo katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Umeelewana? Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Sawa. Wa anibu ila rabbikum, na rejeeni kwa Bwana wenu. Wa anibu ila rabbikum, na rejeeni kwa Bwana wenu. Sawa, rejeeni kwa Bwana wenu. Wa aslimu, na mtakashieni yeye amali. Wa aslimu, na mtakashieni yeye. Wa aslimu lahu, na mtakashieni yeye amali. Min qabli an ya'tiyakumul adhab, kabla ya kukufikieni nyinyi adhabu. Thumma la tunsarun, kisha hamtanusuriwa. Biman'ihi, kwa kule kuzuia kwake. Illa tatubu, kama itakuwa hamkurejea. Umeelewana? Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, na fateni yale mazuri ambayo unzila ilaikum, yameteremshwa kwenu, min rabbikum, toka kwa Bwana wenu. Huwa Qur'an, nayo ni Qur'an. Sawa jamaa. Hapo tukirudi kwenye hiyo aya ya nyuma anayosema wa anibu, wal maana irji'u ila rabbikum, rejeeni kwa Mola wenu. Sawa. Walzamu ahsana kitabu, na lazimianeni pia na uzuri wa kitabu, unzila ilaikum, kilichoteremshwa kwenu, wanawahihi, na makatazo yake. Sawa, hiyo aya ya nyuma. Wa hadha, na haya manake, na haya maelezo haya, wa hadha alkitab, na haya maelezo haya, amu ni am lil awwalina wal akhirin, kwa wale wa mwanzo na wale wa mwisho. Hayo maelezo min ladun Adama ila yaumi alqiyama, toka Adam mpaka siku ya Kiyama. Walakin man adrakahu taklif, lakin atakayedirikiwa na ile taklifu ile, sawa, kallafa bitibaihi, atalazimika, sawa, bitibaihi, kumfuata mtume atakayedirikiwa na hiyo taklifu. Si kama naeleweka? Naeleweka? Kama yule ambaye atakayedirikiwa na hii taklifu ya hicho kitabu, sio? Umeelewana? Atakayekutana na hicho, si hapa aliposema kwa anibu, aliposema irjiu ila rabbikum, alafu akasema watabiu ahsana ma unzila ilaikum min rabbikum, si ndio hivyo? Si ndio? Ndiyo maana akasema walzimu ahsana kitabu, maanake lazimianeni na kitabu kilichokuwa kizuri, unzila ilaikum, Min ladun Adama ila yaumi alqiyama, toka mbele za Adam mpaka siku ya Kiyama. Walakin man adrakahu taklif, yule ambaye atakayedirikiwa na ile taklifu ile, ile ya kupata hayo, kallafa biitibai, atalazimika na kule kupata hiyo taklifu. Sasa elewana vizuri. Waman lam yudrikuhu, na ambaye haikumdiriki ile taklifu, bi an kana mutaqaddiman alayhi, kwa kule kuwa ni mwenye kutangulia juu yake, yalzamuhu tibau, kutamlazim kuipata, lau furidha, lau yafaradhisha annahu adrakahu, kwamba yeye ilimdiriki. Maanake kama lau yafaradhisha na hali yeye akiwa ni mwenye kudirikiwa nayo, lau angelikuwa kadirikiwa nayo hiyo, basi angeipata. Wa min huna, asema na kutoka hapo, ukhidha almithaq, limechukuliwa agano. Ukhidha almithaq, limechukuliwa agano ala alambiyai, juu ya mitume, wa umamihim, na nyuma zao. Agano lenyewe ni lipi? Idhahara Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, akidhihiri Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ahaduhum hayyun, na mmoja wenu yu hai, lazima tibaa, lazima tibaa, kutamlazimu yeye kumpata. Umeelewana vizuri? Ndio agano hilo. Wa fil hadithi, na katika hadithi ya Mtume tumesema, lau adrakani Musa, lau angelinidiriki mimi Nabiullahi Musa, ma wasaahu illa tibai, kamwe kusingalimfaa yeye ila kunifuata. Manake Musa angekuwapo zama hizi za Mtume, lazima angemfuata Mtume. Wewe ambaye leo wajiita ni ahlul kitabi, leo wewe wajiita ni ahlul kitabi, lakini humfuati Mtume kwa picha hii. Wewe ukiwa umemdiriki Mtume kwa picha hii, watakiwa ufuate kitabu chako, watakiwa umfuate Mtume, watakiwaje? Kwa sababu lau adrakani Musa ma wasahu ila tibai, na hadithi ni hadithi hasan, sawa. Lau angelinidiriki mimi Musa ma wasahu ila tibai, kamwe usingalimfaa yeye ila kunipata, usingalimfaa ila kunipata mimi, ndio jambo ambalo lingemfaa. Na hata Nabii Isa atakapokuja katika ule wakati ambao atakuja, muda atakaokuwa yuko hapa, atamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sheria atakazotumia yeye. Isa hatatumia sheria zake zilishapita, atakazotumia ni zile sheria za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umeelewana? Lakini mwanielewa jamani? Wa hinaidhin, na wakati huo,